Habari za wakati huu, karibu katika YouTube channel yetu. Leo tutajifunza namna ya kutibu maji hasa kwa kubezi kwenye misingi ya biosecurity. Moja kati ya mahitaji tutakiwa tu na syringe, waterguard, lakini na acidifier. Lakini pia tunatakiwa tu tuna maji yetu ambayo tayari yako kwenye dumu la lita 20. Sasa maji yetu haya ni ya kisima na yana sifa kubwa mbili. Sifa ya kwanza, maji yetu haya yana vumbi vumbi na ndio maana ukiangalia kama yana rangi ya kaki. Lakini pili, maji haya yana chumvi chumvi. Kwa hiyo kwa upande wa waterguard tutatumia vifuniko viwili kwa mujibu wa maelekezo ya waterguard ya mtengenezaji mzalishaji. Tutatumia vifuniko viwili kwenye dumu la lita 20. Kwa hiyo tunapima kifuniko cha kwanza vizuri kabisa, tunakijaza mpaka juu, kisha tunamimina. Baada ya hapo, tunapima kifuniko cha pili, tunaweka. Baada ya waterguard tunachukua acidifier. Kwa mujibu wa mtengenezaji huyu, inatakiwa iwe ni cc 2 kwa lita 1 kwa maji yenye chumvi. Kama mnavyoona, hiyo ni cc 20 tumeweka. Tunarudia cc 20 za mara ya pili tunaweka. Kwa hiyo ni cc 40 kwenye dumu la lita 20. Baada ya hapo tunafunga. Lakini kwa maji ambayo sio ya chumvi tunaweka cc 1 kwa lita 1. Tunahifadhi. Baada ya kuhifadhi hapo yanakuwa yako tayari kwa ajili ya matumizi. Kama mnavyoona hayo, ina maana inapotokea tunahitaji na mimina kwenye hii ndoo kwa ajili ya matumizi. Na kupitia matibabu hayo au namna tulivyoelekezana, mwisho wa siku hutapata changamoto yoyote ile ambayo inatokana na maji, na kuku watakuwa vizuri na afya njema bila changamoto yoyote ile. Nashukuru.